Safari ya mjini sio safari lele mama, maana hatujui kwamba tunaenda leo au tutarudi kesho. Nyinyi mmejipangaje katika hilo?
Mkuu, kuhusu hilo usiwe na wasiwasi, maana tumeuza mashamba yetu, kwa tuna pesa ya kutosha.
Sawa, tuko pamoja.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo.
Yaani kiukweli sasa hivi namshukuru Mungu, maana hali yake inaendelea vizuri. Hapa namsubiri kaka Vaito aje aniletee dawa ili apate kuzungumza.
Pole sana dada. Nimesikitishwa sana na hili jambo na nimejifunza kitu kikubwa katika hii dunia. Sio kila mtu anayekufa anakuwa amekufa kihalali. Wengine tunazika migomba. Limeniumiza sana hili swala.
Binadamu ndivyo tulivyo, lakini mpaka hapa namshukuru Mungu. Na unajua Mungu ana makusudi yake.
Yeah. Mimi ngoja nikuache. Ila naamini Mungu atatenda miujiza. Dada yetu ataongea kama mwanzo.
Nashukuru.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke.
Nimekusubiria muda mrefu sana. Ehe, hebu niambie. Umefanikiwa kumpatia dawa kwa Mwina?
Ah, mimi sina kazi mbovu, nimefika na dawa imefika.
Na imani atapona. Ehe. Vipi jinsi ulivyomwona anaendeleaje?
Hapo kwenye kumuona sasa, kwa kweli nisiwe muongo, sijamuona.
Sibomana bwana. Sasa mbona ndio umeharibu kila kitu? Yaani kwa akili za Salha ninavyozijua, ile dawa haifiki popote.
We hujui nilichomfanya, ndio maana unaongea. Yaani kwanza nimefika pale nakutana na mwanasheria, wamesainishana mali. Yaani kwa maana hiyo Muina naye anashia kwenye mali za yule msichana. Jamani, hivi yule msichana anapenda naoza. Sasa mimi nikasema nisidili na hicho kitu, sio kilichonileta. Nikamfuata yule binti, nikamwambia nimemletea dawa Muhina hii hapa. He, ananiambia eti hatujui kwamba Muhina kasaini, yeye hana ndugu. Sasa nikasema hivi msichana na akili. Ina maana siku zote sisi tunavyozurura tunakuja kaka yetu hajambo, hajambo. Leo hatujui. Nikaona huyu ananitania. Nikamweka kofi la kwanza. Nikamuuliza, he, dawa unachukua uchukua kanza? Oh, umetumwa. Nikaongeza la pili. Ile nataka nimjaze ambakati, nimvunje meno. Akachukua dawa mwenye. Kwa mimi na imani atampa dawa.
Sawa, lakini kwa Salha sidhani kama ile jambo litafanikiwa. Salha hawezi kumpa ile dawa. Mimi namjua yule binti, hawezi. Alafu unajua utakuja kupata kesi wewe. Sibomana utakuja kuua upate matatizo. Hizo ambakati zako zinazozileta. Mimi nipo hapa.
Sasa jamani, mtu kama haelewi, tumeshatumia maneno haelewi, sisi tunatumia nguvu. Eh? Mtu nambembeleza, chukua dawa. Anaanza kuniletea urembo na mimi sasa nikajiongeza.
Sawa, lakini kwa dawa sidhani kama Salha anaweza kufanikisha hili jambo. Wewe jiandae, nishapika chakula, kula chakula ukoge, baadaye tukapokea wageni.
Wageni. Ehe, hapo sasa kwenye wageni nagongelea msumari. Unawajua wale wageni wametoka kijijini, na kijijini watu wanapiga matonge sana, wanakula sana. Halafu humu ndani tutabanana. Kwa hiyo waje na hela mbele. Hela mbele ndo kauli mbiu kwa kweli. Mimi sicheki na yoyote, na ulinda wangu moyo. Hela mbele, mengine baadaye. Kama hawana hela kwa kweli mtanisamee. Humu ndani watalala hapa nje. Sina huruma mimi. Oho.
Tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana.
Leo njiani nimekutana na Tofa. Nikaongea naye nikamweleza kuhusu hisia zangu. Lakini cha ajabu mama, anaonekana Tofa kama hataki.
Unasemaje wewe? We mjinga nini? Nani alikutuma? Wewe ukaonane na Tofa, nani alikutuma? Eh?
Lakini mama,
Lakini nini? Lakini nini? Eh? Mtoto wa kike kama wewe ukamsimamishe mwanaume. Hey, uliona wapi?
mi Tofa nampenda.
Unampenda? Tena hilo neno sitaki kulisikia mdomoni kwako. Unampenda, unampenda nini? Au malaya tu. Sasa nisikilize wewe. Eh? Mtoto wa kike inabidi atulie. Anatulia mtoto wa kike ili wazazi tufanye mipango. Wewe pale pale Tofa nakupenda, unampenda hiyo nini? Yaani wewe leo umenichanganya kabisa. Yaani umenichanganya. Kwanza kumbuke kuna maziwa na tui. Umejua mimi ndo maziwa, afu wewe ndo tui. Kilichokufanya wewe uende nini? Eh? Aha. Sasa unanifanya wewe mimi nisikuamini. Tena sikuamini kabisa wewe utakuwa pamoja na wale mbwa wale. Unakataa nini? Ndio. Maana mapatano yetu na ulichokifanya tofauti kama mtu andonya kuvaa baibui. Kwa nini lakini? Ha?
Mama, naomba unisamehe, sitarudia tena.
Sina samahani mimi.
Mama.
Mama huu.
Ah, Mwandola.
Jobo, kuna nini? Mbona mbio mbio?
Ndugu yangu, nyumbani na matatizo makubwa sana.
Matatizo?
Ndiyo. Mdogo wangu yuko katika hali ya kuchanganyikiwa kabisa. Na kila wakati anakutaja jina lako tu. Yaani toka jana anataja jina lako. Mwandola, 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 Mwandola. Sasa nimeona sio vibaya kuja kukuona wewe, angalau twende wote nyumbani. Pengine anaweza akakuona akarudi kwenye hali ya kawaida.
Ah, kumbe ndo hilo. Basi tunaweza kwenda, maana dawa yake naijua. Akiniona tu na imani atatulia.
Kweli? Nashukuru sana. Vaito, mbona kawa kimya?
Kuna dawa ambayo nimemnywesha ndio maana akatulia hivi. Mwandola, umemfanya nini huyu binti?
Nani?
Nakuuliza, umemfanya nini huyu Aisha Kidonyo? Nijibu wewe, hebu kwanza sogea hapo, nakaje nyuma yangu mbwa wewe. Aya, nijibu.
Vaito, nilipokuja kwako ulipokataa kunipa dawa ya kumfanya Aisha anipende, nilienda kwa Mapombe. Mapombe alinipa dawa, nikaenda kunuia makaburini, nyingine nilimwaga kwenye maji. Hiyo yote ni kwa sababu nampenda, nilihitaji niwe na yeye muda wote.
Aha. Yale yale mapenzi moto moto. Ina maana jinsi nilivyokuonya hukuelewa, ukaamua urudie tena, kwamba hukujua ya kuwa mapenzi hayalazimishwi, lakini unataka ufanye kila jitihada hadi za kipumbavu ili umpate mwanamke ambaye hata hakupendi. Jobo, Kaniletee bakora pale.
Naomba unisamehe.
Nikusamehe na kwenda chini. Unajua pale ambapo mtoto unamkanya hataki kuelewa, inabidi umfundishe kwa vitendo. Sasa sikiliza, nitakuchapa viboko 9. Hivyo viboko vitasababisha ubongo wako uchaji, uwe na akili timamu, utambue ya kuwa mapenzi hayalazimishwi.
Alo Vava, wanakuja? Tafadhali Vava, naomba unisaidie mwanangu wasimchukue.
Mama, kuna shida yoyote?
Wala.
Mbona nasikia wasimchukue nani?
Si unajua mimi nilikuwa naongea na Vava tu. Si unajua baba Vava ndo anayetusaidia hapa.
Ah, kumbe Vava. Mazungumzo yako yamenitisha mama. Hiyo wasimchukue, wasimchukue mwanangu. Umenichanganya.
Hayo maneno tu baba, yani katika kuchanganya changanya nimesema tu, wala sio wasimchukue. Yani ni maneno tu baba, wala yasikutie shida.
Ah, chakula tayari ndani.
Tayari.
Yaani unasaka mapenzi yawe moto moto kwa kulazimisha umbwa wewe. Ngoja nikuonyeshe adabu. Sogea huko, unanibana bana hapa. Unataka simchape bakola shenzi zako. Ngapi hiyo?
4.
Aha. Sema Aisha nisamee.
Aisha nisamehe.
Utarudia hutarudia tena?
Hapana, sirudii.
Omba msamaha, sema Aisha sitarudia tena.
Aisha, sitarudia tena.
Sasa hii hapa ndio ya mwisho, wanasemaga toge la mwisho nakomba mboga, si ndio? Nadhani hii hapa itasababisha ubongo wako ukawe sawa, utorudia tena. Safi kabisa. Shika. Haya, tulie hapo hapo. Tafuna hiyo dawa. Na unavyotafuna unatakiwa uwe unanuia ili Aisha aweze kupona. Unanuia tena kwa imani, imani thabiti, umenielewa? Tafuna. Tafuna nakwambia wewe. Nenda kanuie pale kwenye uso wake.
Vipi kaka? Eh?
Naomba unisamehe sana Aisha.
Umefanya nini kwani mpaka nikusamee?
Omba msamaha wewe.
Samahani.
Umefanya nini afuna usinisogelee sogelee bwana kama taila? Vipi? Eh?
Vaito, kiukweli leo umeniadhibu sana na nimejifunza kitu kupitia hili. Naomba unisamehe. Nilifanya yote kwa sababu nilikuwa nampenda sana Aisha.
Unajua Bwana Mwandola, mapenzi hayalazimishwi. Mimi nimekusamehe. Unakumbuka kile kipindi nilikuonya tena kwa kukutia mabanzi, mabanzi ya sura na ya kichwa, nikajua labda ubongo umechaji, cha kushangaza umerudia tena. Ila sikulaumu sana wewe, kwa sababu najua umeshinikizwa na Mapombe. Kitu ambacho nataka nikifanye ni kulipua bomu. Nataka nimuonyeshe Mapombe kwamba kati ya mimi na yeye nani ana dawa kali, na atambue kuwa nani ni nani na nani ni nani. Shika mara moja. Pikicha pikicha.
Mikono yote.
Ehe. Ehe, safi, inatosha, inatosha. Sasa nisikilize kwa makini. Nenda nyumbani kwa Mapombe. Endapo utamkuta, umsalimie kisha uende zako. Lakini endapo utakuta mke wake yupo ila Mapombe hayupo, msalimie mkewe kwa kumpatia kiganja.
Lakini hii inamaanisha nini?
Hiyo inamaanisha kwamba mke wake na Mapombe atamshauri Mapombe mambo ya maana, atamwambia aache kufanya ujinga.
Lakini
Ewe bwana we, si umeshaelewa? Nenda. Hapa ni ubaya kwa ubaya.
Vaito.
Hivi we ndumila kuwili, mjusi mwana kulaniwa, hivi kwa nini unaishi maisha ya kujificha jificha? Utaishi hayo maisha mpaka lini? Kila siku unafuatilia maisha yangu, sifuatilie ya kwako wewe, utakuja ufe wewe.
Ah, nakufuatilia. Mimi nakufuatilia. Hilo bomu ambalo naitengeneza ni baya sana. Hiyo vita itakuja kukuua. Mimi nakutetea maisha yako na kusaidia, lakini bado nalalamika.
Unazungumzia bomu, nisikilize kwa makini. Anayeua kwa upanga naye atakufa kwa upanga. Mapombe amemtendea yule binti ubaya, sasa namrudishia hilo bomu akalipuke nalo yeye mwenyewe, ili ajue ni jinsi gani hayo mambo aliyoyafanya yanauma.
Usije ukajichanganya kufanya hivyo na kuonea huruma, utapotea. Labda nikushauri kitu kimoja. Achana na haya mambo. Sawa? Na usichokijua, wewe unahangaika na mambo ya watu, wenzako wako njiani wanaelekea mjini.
Unasema?
Odi. Odi.
Karibu.
Oh, Mwandola, karibu.
Asante. Habari shemu?
Salama, kwema.
Kwema. Mapombe nimemkuta?
Mapombe hayupo, na hapa tunaongea yupo kwenye basi anaelekea mjini.
Nilikuwa nimekuja hapa kumshukuru.
Kumshukuru?
Ndiyo, kuhusu ile dawa. Ile dawa aliyonipatia imefanya kazi. Yule binti mpaka saizi tunavyoongea amepona. Kwa kuwa yeye nimemkosa, acha nikushukuru wewe shemeji yangu. Maana nyinyi ni mwili mmoja. Yeye asipokuwepo, wewe upo. Asanteni.
Mwandola, nakupenda sana.
Unasema nini?
Najikuta nina hisia na wewe. Kiukweli moyo wangu nakupenda wewe. Na hata hivyo najuta kwa nini nimeolewa na huyu mganga wa kienyeji. Na kama hutojali, mume wangu hayupo. Karibu ndani.
Funga funga tuondoke